Ebana, kuelekea katika game hiyo hapo ya watani wa jadi, debi ya nguvu nchini Tanzania kati ya Yanga na Simba. Leo hii Ayo TV na millardayo.com tumedondoka maeneo ya Karume hapa katika kijiwe cha Kahawa. Hapa bana, maamuzi ama matokeo yanaamuliwa hapa. Kuna mashabiki kindakindaki wa klabu kubwa hizi mbili barani Afrika. Ayo TV na millardayo.com tutaingia hapa tusikie maneno yao. Naitwa Mika Ndaba, nyuma ya kamera Cartoons TZA.
Unajua siku zote mgonjwa ukimwambia unaumwa bila kwenda kumpima ni ngumu sana kujitambua, lakini kwa sababu Yanga Afrika ni timu yetu ya historia, ni timu yetu ambayo imesababisha tumepata uhuru, tunawasha umeme kwa sababu ya Yanga. Kazi yake ndio ilikuwa ile tu, lakini kwa sasa kwenye mpira wa miguu, kwenye pichi Yanga Afrika bado haina tija, kwa sababu unaangalia hapa kuna Shomari Kibwana, kuna Metacha Mnata, kuna mtu mmoja anaitwa Yasini Mustafa, hapa juu kuna Milimolo, hapa juu kuna Ninja. Angalia majina yote niliyokutajia hapa, sio majina ya mpira haya, ni majina tu ambayo amepeana peana, kwa sababu hakuna mwanadamu anacheza mpira anaitwa Ninja. Sisi tulijua hapa tamkuta Kevin Ndani Cotton Juice. Umeona majina ya mpira? Hawayataki, wanaita maduka. Wanatuletea majina ya kininja ninja. Kwa hiyo nina imani kabisa kwa wachezaji wale kwa nao. Halafu angalia safu ile ukutajia watu wanne. Waje wakutane na safu ya Bernard Morrison, mwanasheria wa Tanzania aliyeshinda Tanzania nzima. Maana serikali nzima ilisimama kwa ajili ya Bernard Morrison na alishinda. Halafu uje umchukue mtu mmoja anaitwa Luis Miquissone, Messi wa Tanzania ambaye anapiga miguu yote. Mguu wa kushoto una nguvu asilimia zote, mguu wa kulia una nguvu asilimia zote. Halafu hapa katikati uje mkute Mugalu ambaye anaweza kusimama na beki watatu wanne. Umeona? Alafu hapa chini kidogo je mkute Chama. Angalia chini kidogo kuna mtu mmoja anaitwa Chikwende Mkojo. Yanga yenyewe alimuita. Kwa hiyo kuna hatari kubwa Yanga inaenda kukutana nayo. Lakini kwa sababu kiuhalisia ni kwamba hivi ni timu za Tanzania na hii ni dabi ya tatu barani Afrika. Sasa dabi yenyewe itakuwa ni ya aibu kwa upande mmoja, sababu Yanga hawajajiandaa kwa ajili ya kucheza mpira wa miguu. Walijiandaa kwa sababu ya ugomvi. Sasa ugomvi wao ndio watakuja kuonyesha kwenye mpira kwamba hawana kitu, ndio itokee haya ambayo yatatokea kesho kutwa. Kwa hiyo mimi nina imani mtangazaji, Yanga Afrika ana asilimia nyingi ya kufungwa, ana asilimia 85 ya kufungwa goli hata 8. Ili aende akajifunze kwamba lazima nikicheza na Simba niende katika mabadiliko, kwa sababu Simba jeuri hii tunaipata kwa vipi? Kutokana na mabadiliko tunayofanya. Ukiangalia mwekezaji mkuu wa klabu ya Simba yuko tayari, mtendaji mkuu wa klabu Babla yuko tayari, mwenyekiti wa wanachama Mangungu yuko tayari, msemaji wa Simba Manara yuko tayari. Ukiangalia na sisi washabiki tuko tayari, wanachama wako tayari. Sasa kipi kinaharibika hapa? Hapa hakuharibiki kitu, tunaenda kumdhalilisha Dar es Salaam Yanga Afrika. Tumkumbushe kwamba uwezo wake ni mdogo katika mpira wa miguu.
Mpira matokeo, lakini mkija kufungwa itakuwaje?
Asante. Mpira matokeo na ni matatu vile vile na kuongezea, japokuwa umeishia tu kwa matokeo ni matatu. Matokeo matatu yanatokana na takwimu. Yaani takwimu za aina yako unavyojiandaa ndio matokeo nayo yanakuhitaji. Matokeo ya kuhitaji wewe ambaye unakupuka tu. Kwa sababu ukiangalia Yanga ni kama kikundi sasa hivi cha watu kadhaa. Angalia makamu mwenyekiti mwenyewe kashaharibu, amefungiwa. Ukija ukiangalia kuna baadhi ya wasemaji wenyewe wanafungiwa. Sasa hakuna muelewano. Kama juzi hapa tayari mdhamini wao na mfadhili wao amesema hawezi kuweka tena hela kwa sababu tayari anataka mcheze tu mpira. Na baadhi ya wachezaji wa Yanga bila hela hawafanyeje? Hawachezi. Sasa hii ni kosa kubwa sana katika mpira, na kosa kubwa aliyokosea Yanga Afrika ni kubadilisha baadhi ya makocha watatu katika wanne katika msimu mmoja. Hii itakuwa gharimu. Na kumsingizia kaka yetu Mwambusi kwamba amefiwa, anaenda kuzika, atarudi Jumapili. Mpaka leo Mwambusi hatumuoni ndani ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Huyu ambaye tumeletea tukaambia huyu anakuja kwa ajili ya kujikava nafasi mwakani, sio sasa. Tulijua atafuata heshima ya mpira, lakini kwa sababu amekosea mpira, wamemlazimisha kocha aingie front, akutane na Chuck Norris, akutane na Gomez, akutane na mwanasaikolojia, akutane na kocha bora barani Afrika kwa sasa, kwa sababu ndio mtarajiwa kwenda kuchukua kombe la Afrika. Ni hatari sana kwa sababu yule kocha wa Simba ndio master katika Simba. Hana huruma. Hana huruma hata kidogo, ataenda kuiadabisha Yanga na si wote tutasema huyu kocha hafai, wageni wasije kwa sababu ya kumwadabisha Yanga. Na Yanga bila kuadabishwa hawatakaa sawa. Na ndio maana hata akija mwana Yanga hapa akizungumza, atakwambia tu ile ndio dabi bwana, unajua dabi wewe, wewe mtoto mdogo. Wanatuletea mambo ya asili, mambo yaliyopita ambayo sio ya sasa. Mpira blaza ni science. Mpira mtangazaji bila ni science na ni hela. Sasa kama huna hivyo vitu viwili, huwezi kucheza mpira wa miguu. Kwa hiyo Yanga Afrika waendelee kuaminisha baadhi ya wachezaji wao, kwa sababu nina imani Tuisila Kisinda atamchoma sindano ili acheze. Alafu kuna mtu ambaye ana punzi za asilimia chache na akichoka huwa anatukana na anagombeza. Si ndio maana Saido atawapiga wana Yanga wenyewe. Juzi kawaambia akili hawana, sasa kesho kutwa atawapiga ngumi makocha wale wote. Nina imani hiyo. Kuna mtu mmoja pale anaitwa nani? Javu, watamchoma sindano ili acheze kwa sababu ndio mwenye afadhali mimi namuona. Lakini usiniambie Ninja.
Usiniambie la Milimolo. Hao watu ni wakorofi, ni wagomvi, sio watu wa mpira. Wataenda kukutana na watu wa mpira alafu watarusha ngumi. Kwa hiyo mimi mtangazaji niseme hivi, hii ni dabi ya Tanzania. Lakini dabi ya Tanzania haina nguvu kwa sababu upande mmoja umechoka zaidi, upande mmoja una imara zaidi. Lakini kiuhalisia tunaurudisha kwa sababu mpira wetu ni wa kivyetu vyetu ya Tanzania yetu. Kwa hiyo tunairudisha Yanga ionekane kama ina mantiki. Lakini kisheria ingetakiwa Yanga Afrika iseme hizi point tatu hatuzitaki kwa sababu tunachana Simba. Simba chukueni tu, sisi tunakimbia. Ilitakiwa ifanye hivyo, ndio mpira unavyotaka mtangazaji. Kwa hiyo mimi niseme
Uhakika goli ngapi?
asilimia nyingi, sisemi lazima, asilimia nyingi Yanga Afrika inaweza kufungwa hata goli 8. Asilimia nyingi. Ili ajifunze. Hata mtoto ukimchapa fimbo moja sajua fimbo moja tu, mchape 8. Kwa hiyo nina imani kwa asilimia 85 Yanga Afrika inaweza akapigwa 8.
Mimi naitwa Salumu Ramadhani Shemgaa. Tunaelekea kwenye dabi ya Simba na Yanga. Mimi mwendo ni ule ule uliotokea Zanzibar. Hao huwa siwaachi. Ujue hao watu sio wa kuacha salama. Ni wa kuwapiga tu. Ndio maana ukaona Zanzibar nimewapiga juzi pale kwenye ligi, umeona. Lile Kisinda akamwambia mzee twende, kaishia njiani. Sasa unafikiria safari hii itakuwaje?
Lakini wao wamesema kwamba wako fiti katika kila sehemu, kuanzia benchi la ufundi mpaka kwa bosi wao. Nyinyi kwenu vipi?
Sisi tuko fiti kwa sababu unapofukuza kocha ni uwezo. Yaani utajiri. Yaani kwa sababu umeingia mkataba naye milioni 400. Sasa akizingua unamfukuza, tunaleta mwingine kwa sababu hela tunayo. Na ndio maana ukaona ile hali ilivyotokea. Sababu mpira una masiara, mpira uvumiliki. Kocha unalipwa hela nyingi, sasa ukizingua unaachwa kwa sababu hela zipo. Mimi kesho kutwa na kuhakikishia kwamba kuna Yakuba, kuna Kisinda, chini kuna yule Mwarabu, wataalamu wa mpira. Umeona bwana, Anapochukua mpira, anapompa Yakuba, pembeni huku kuna, alafu sasa Kisinda uzuri wake anawaambia wale wazee wote wawili twende. Matokeo ukaona ile hali. Na kesho kutwa nakuambiaje? Simba hatopona goli 3. Hizo 8 sijui nini ni ushabiki ambao haueleweki. 3 Simba anakufa. 60% naenda kumfunga Simba.
60%. Wao wamesema 100%, goli 8 mtachomoa.
Wao wakisema 100% ni kujiona kwamba wanajua. Ngoja nikwambie mtangazaji, Simba wale wachezaji ni wachezaji laini, watoto wa mama. Mimi kwani Zanzibar Kagere alienda hewani kufunga goli? Ninja hewani anaenda chini anaenda, sasa atamwacha. Na Ninja kasema kwamba kuna mtoto wao anaitwa eti Konde Boy. Huyu mtu sijacheza naye. Sasa nakuhakikishieni washabiki wa Yanga, huyu jamaa atatoka. Yaani huyu jamaa hatomaliza dakika 90. Yaani kwamba atamkaba, yani atamkaba ashindwe kucheza mpira. Umeona bwana, hilo ndilo litakalo elekea. Na kwa kuwa kesho kutwa nitaenda na mwenyekiti wa kudumu hapa. Umeona bwana, huyu jamaa namjua alikuwa mnene. Kaipenda Simba kakonda. Ndio, wewe umependa Simba umekonda.
Wale
Wapi ninazidi kunenepa msuli.
Simba na
Tunaangalia msuli, angalia msuli mtangazaji huu. Kila ngapi?
Kakonda.
Hamna.
wape
Mimi nakwambiaje, salamu yangu kwamba watu wa Simba mnapocheza na Kaizer Chiefs hamwendi kambini. Tiko kambini kisa kwa sababu wanaogopa kufa uwanjani, kwa sababu nawakashia watu wanene Simba kesho kutwa wasije wakaenda uwanjani. Watabebwa na wengine watakufa, wataacha watoto wao. Kwa hiyo mimi nakwambia ndugu mtangazaji, kesho kutwa nashinda goli 3, narudi na ushindi kama na siku hiyo ndio natangaza ubingwa.
mwenyekiti, mnakula 3.
Sio hawa wanatamka kuna kula.
8 toa 3 ngapi?
Neno zuri ni kufungwa. Angalia wanavyokosea, wanakuambia tunakula. Yaani wana njaa hawa. Sasa wacha akae na njaa yao, lakini mimi nina imani kwamba ninawafunga goli 8. Wao sio na wasiwasi mtangazaji. Kwa sababu gani? Hawa wanaokosea mpira ndani ya nchi hii na hawa wanabebwa na hii nembo ya taifa. Bila nembo ya taifa hii hawa sio. Na angalia hata wabunge juzi wamezungumzia wabunge wa CCM kwamba tusubiri mechi ya kesho kutwa tarehe 8, baada ya hapo Jumatatu tutakuja kukaa mezani. Lakini na imani anajua upande mmoja umeelemewa. Yanga wamechoka. Yanga zofu hali. Yanga sio timu ile tulitegemea Yanga Afrika. Sasa hivi ni da Yanga Afrika. Na ndio maana majina yake yote matatu wanayo. Akikosa ubingwa timu ya wananchi we. Akikosa ubingwa bingwa historia. Akipata ubingwa da Yanga Afrika. Kwa hiyo ina maana waache tu wazuge zuge. Naomba tuongee na wasemaji wenzangu.
Baba utazuia 8 au mtaongeza 3?
Hawa jamaa kinacho hata tunaambia kwa unasikia kila saa anasema mpira kachumbari sijui biriani. Kwa hiyo jamaa anapenda kula sana hawa. Umeona bwana, Ndio maana tukasema wanaenda kula goli hizo 3. Umeona bwana, kwa sababu hawa jamaa wanapenda kula kula mara biriani. Sasa kuna biriani pale. Yanga ni wananchi, ni timu ya wananchi. Sasa Simba inakaa
Wananchi ambao wanakula mlo mmoja kwa siku.
Bana, tukutane tarehe 8.
hamna shida. Mimi nakwambiaje, Simba zi. Simba zi.
Wanaenda kucheza na Kaizer Chiefs hawaendi kambini. Wanaenda kucheza na Yanga wanaenda kambini. Sasa kuna niafu wako Handeni kwa mganga.
Wala kweli.
Peshe ni uongo, watu hapo.
She tumesikia watu wapo kwa mganga kweli?
Hayo maneno ya Yanga maana wamekosa nauli ya kusafiri sasa hivi mganga yuko Gongo la Mboto, kama ajui mimi namlipia nauli nampeleka.
Wao hakika goli ngapi? Tumeambiwa 8.
Nani? Yaani katika historia kuanzia kwa Nyerere mpaka kufikia kwa mheshimiwa marehemu hayati, anayefungwa ni Yanga tu. Yaani Yanga amepigwa 4 kwa marehemu, kapigwa 5 kwa Jakaya, kapigwa 6, kapigwa 6 kwa Nyerere, kapigwa yani idadi zinakuja hivi.
Lakini wenyewe wanatamba kwamba wale wakufunga Zanzibar.
Hayo matambo ndio yale ya mzee nani kule alitoka akaangalia upepo akaambia Manji anarudi, wakapiga makofi. Ah, matambo maneno ya kawaida. Hasa kama yeye mwenyewe anajiita mwana Yanga, wachezaji wake hawajui. Kakazana Mwarabu, Mwarabu Yanga nani? Yaani anajiita Yanga huyu. Afu wachezaji wake hawajui. Taja majina, namba 1 Aishi Manula, namba 2 Shomari Kapombe, ana mbadala na mpinzani. Apate majeruhi toka alivyotoka Azam mwenyewe anajua. Namba 3 Shabalala. Namba 4 pale Pasco Wawa, namba 5 baba mwenye nyumba mwenyewe akimwolaga aga anamwamkia. Wamempa jina nusu mtu nusu roboti.
Mnawapa salamu gani?
Kina nani? Hao salamu za kawaida, yani hao hawana lolote. Kwa sababu gani? Yaani leo hii paka mwenyekiti amekuwa kama mdoli wa dukani. Ukimvesha nguo za kike anapendeza, za kiume anapendeza. Mara ya mwisho nyinyi kama waandishi wa habari mmeongea na Mshindo Msolla lini?
Baba ni kwetu tumeongea naye.
Hawa jamaa wanaongea tu kwa sababu wanalolizungumza walijui, kwa sababu wanatapatapa. Mimi nakwambia kwamba kisinda mmoja wale wazee watatu. Kisinda mmoja wale wazee watatu. Sasa ndio maana nakwambiaje, hawa jamaa wasiongee yasiyohusu ndani, tuongelee mpira. Wewe unamwongelea Mshindo ndiye atakayecheza pale uwanjani. Mimi nakwambia kwamba kuna Yakuba akikulalia hivi nani wale wazee tu wakwenda. Umeona bwana, kwa pembeni kuna nani Mwarabu kama nilivyo naongezea kutaja Mwarabu. Kalinyuzi niseme. Kwa sababu nimemwambia Mwarabu anachanganyikiwa sana, nampa jina lake kabisa Kalinyuzi. Sasa Kalinyuzi huyo huyo. Kwani kaimu mwenyekiti wetu sivyo anavyomtaja? Anasemaje?
Anaitwa
Anamwambia yeye ananyosha kabisa, anasema Kalinyuzi.
Ostaz.
Bana, mimi naitwa Ramadhani.
Tukutane tarehe 8.
Tarehe 8 sio tatizo kwa sababu na wachezaji wanne ambao wote wana idadi kubwa ya magoli. Yaani mimi nimefunga magoli 48 ambao hana deni. Yaani nina nusu ya magoli yao wao. Yeah, yani wao na 24, mimi na 48. Kwa ni vitu viwili tofauti. Na steka mwenye goli 11, na steka mwenye goli 10, na mtu mwenye goli 9, na mtu mwenye goli 7, na mtu mwenye goli 6, na mtu mwenye goli 4. Yaani karibu wachezaji wote wa Simba wana magoli. Hadi Shabalala ana goli.
Umetisha.
Kwa hiyo na mimi na waasa hawa kwa sababu jezi zile wamenunua kwa bei kali, wasizifiche. Waje nazo tuonekane. Tuonekane nyekundu na kijani ipi inapendeza zaidi. Na imani nyekundu tutatisha zaidi kutokana na ubora tuliokuwepo nao kuanzia kwenye benchi la ufundi mpaka nyumba tunayoishi tuko vizuri. Kwa wasiogope, waje tu relax. Mpira burudani. Si kuburudika tumezoea, na ndio maana sisi tukikosa burudani tuwapelekana jela. Kama nao wanataka wapelekane jela.